Kwa hiyo anasema falladhi yatadakhalu fi umuri al-asma'i was-sifati, yule ambaye anajiingiza katika mambo ya majina ya Allah na sifa, imma bita'tilin, imma kwa kuzikataa sifa, wa imma bitamthilin, imma kwa kumfananisha Allah katika sifa zake hizo, kwamba Allah anateremka mbingu ya dunia, mtu akasema anateremka kama vile ndege anavyoteremka, au kama vile mnyama au kadha, au binadamu anateremka kutoka ghorofani, akajiingiza katika namna ya kumfananisha Allah tabaraka wa taala. Wa imma bitafwidin, imma kwa kuzikabidhi sifa za Allah katika aya za Allah, aya zinazozungumzia majina ya Allah na sifa, kusema kwamba Allahu a'lam bimuradihi, Allah ndo anajua maana yake, hatutaki kujua maana hiyo. Inaitwa tafwidh, yani kukabidhi maana, kwa kuiachia maana kwamba Allah ndo anajua, sisi hatutaki kujua, na Allah akasema ili ujue kwamba yeye ana sifa hizi. Alafu mtu akasema si tumwachie Allah, hiyo ni tafwidh. Wazi. Wa imma bitafsirin min indihi, hiyo inaitwa ta'wil. Ima tafsiri kutoka kwake, hiyo inaitwa ta'wil, kwa maana takhrif, tahrif, kugeuza maana halisi ya tafsiri. Fahadha lam yu'minu billahi al-iman al-haqiqiyya, huyu hajamwamini Allah imani ya uhakika, kaamini kijuujuu tu. Lakini imani ya uhakika anapoitwa ya ayyuhalladhina amanu, ya hayumo. Wa innama imanuhu naqisun, hakika si vinginevyo imani yake ni pungufu. Kabaki kwenye Uislamu lakini ana imani robo robo, haimfai imani hii kunusurika na adhabu, haimfai imani hii kuingia janna, haimfai. Kwa nini? Kwa sababu imani yake ndani yake mna kufuru, ndani yake mna kufuru. Na ikiwa upotevu wake huu utazidi zaidi, atatoka katika Uislamu kabisa. Itategemea kiwango cha yeye kuingilia katika masala ya asma wa sifati. Na haya masala si madogo, masala haya ni adhima, laysa bihayina. Allah jalla wa ala anapotaja jina lake, anapotaja sifa zake, haya masala si masala ya mtu kupita, inatakiwa tadabbur na tafakkur. Allah anajitaja bure bure hivi hivi? La, anajitaja kwa ajili ya mazingatio kwa waja wake, wafahamu kwamba yeye ana hizo sifa ambazo zote zinatusukuma sisi kumwabudu yeye peke yake, kumpenda, kumuogopa, kutanguliza maneno yake na amri zake na matakwa yake, na kutupilia mbali na kuyakimbia makatazo yake daiman wa abadan, muda wa uhai wetu. Qauluhu faman fassara shay'an min hadha bihawah, kauli ya Sheikh al-Imam rahimahullahu ta'ala Abu Muhammad al-Barbahari, atakayefasiri kitu katika haya bihawahu, kwa matamanio yake ya nafsi. Na kama ukitazama kwenye mitandao ya kijamii leo au ukihudhuria baadhi ya misikiti, utamkuta shekhe mbele anatafsiri kwa mujibu wa matamanio yake ya nafsi mwenyewe, eti anamuogopa Allah azza wa jalla. Kumbe ujinga ndio unamfanya aseme hayo. Ujinga, kutokuwa na ilmu sahihi kunampelekea ajione anamtakasa Allah, kumbe anamkufuru. Akatafsiri Allah aya inasema yaghfir liman yasha wa yu'adhibu man yasha, akatafsiri kinyume kinyume, akafanya taharif. Allah anamsamea anayemtaka, anayetaka yule mja ndo anayetaka. Wa yu'adhibu man yasha, hapa yani Allah azza wa jalla anamwadhibu anayemtaka, yani yule mja ndo anayetaka, sio Allah azza wa jalla. Anafanya tahrif. Hii ni ta'wil mbovu. Yasha Allah jalla wa ala huwa yasha. Kitu gani kinakuzuia wewe kusema Allah anamuadhibu anayemtaka na anamsamehe anayemtaka, anamrehemu anayemtaka? Haya masala ya kuingia katika masala ya ilmu, kujua masala ya mashia na mgawanyiko wake na nini, kisha utajua kwamba Allah azza wa jalla anatakaje na huku kutaka ni kupi. Sio kwenda basi Allah atakuwa anapendelea, haiwezekani. La, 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 wewe ndio huwezekani. Wazi.
Waraddahu fahuwa jahmiyun, akakataa katika hizi sifa zote zilizotajwa katika ahadithi sahiha, basi huyu atakuwa ni jahmiyun. Jahmiyun ni kundi katika makundi yaliyopotea, wanaitwa Jahmiya nisbatan ila Aljahm bin Safwan. Aljahm bin Safwan kaanzisha madhehebu yake mwenyewe na kapata makundi ya mamilioni ya watu duniani. Kama ilivyo tabia ya shetani, anaweza kuanzisha mtu madhehebu hapa ya kuswali tumbo wazi, basi akapata mamilioni muda mfupi tu, kwa sababu shetani anamsaidia katika da'wa na anapata waumini wa kutosha. Ndio maana hii dini usipoisoma sio rahisi sana kwenda peponi, sio rahisi, sio kitu cha zawadi zawadi tu kwamba hata kama ukusoma, hata kama umeharibu, ingia janna. La, masala inahitaji mujahada, lazima ufanye jitihada kujua na kisha kutekeleza vile anavyotaka Allah azza wa jalla kwa mujibu alivyofundisha Mtume alayhi salatu wassalam.